Musyoka amesema kwamba chama chake cha Wiper kiko imara ndani ya Azimio la Umoja. Kalonzo amekashifu Kenya Kwanza kwa kile anasema kwamba ni kununua wabunge wa Azimio. Aidha, amesisitiza kwamba hatua hii inalemaza hatua zilizopigwa za kidemokrasia na kuitaka serikali kupunguza gharama ya maisha. Kalonzo ameendelea kusisitiza kuwa Azimio walipata ushindi katika uchaguzi mkuu uliopita.
Fellow Kenyans, in a shameless effort to legitimize their fraud, the executive has made many attempts to divide the Azimio la Umoja One Kenya coalition. They have openly used a public institution and public resources to entice individual members, quote unquote, in the name of development, to break ranks with their political parties. They have systematically tried to erode all the gains of multi-party democracy under our Constitution 2010 and take this nation back to one-party state. We, the leaders of the Wiper Democratic Movement, want to emphasize that we will not allow this country to retrogress to the dark days of the one-party state. Despite all their efforts, we remain united and indeed intact. Fellow Kenyans, it is a well-known fact that this government has consistently lied to you and still continues to lie to you to date. Today, the Mama Mboga cannot pay rent. The boda boda can barely fuel their motorbikes. Our farmers have maize rotting in silos. Yet this government is hell-bent on feeding Kenyans with GMOs. The average mwananchi is being overtaxed and overburdened. Unemployment is on the rise. Kenyans are losing their lives to senseless violence, and the state of insecurity is alarming. Enough is enough.
Na mtazamaji, sasa kwenye maswala ya spoti ni kuwa timu ya mpira wa magongo wa Butali Sugar imeshinda nishani ya fedha katika mashindano ya kuwania kombe la Afrika katika mpira wa magongo. Timu hiyo ilimaliza ya pili katika kundi A nyuma ya Exchequer ya Ghana.